Da. Vitu vimepangiliwa na ujue ulivyoniambia nikaona kabisa wewe mimi rafiki yako au bili bwana. Wewe kama mimi ni rafiki yako siwezi nikaruhusu wewe upate tabu mwenyewe, wakati sisi tumeumbwa tangu wadogo tupo tunasaidiana. Kwa hiyo kitu ambacho wewe umekosa mimi nitakusaidia tu kutafuta. Sawa? Sio jambo la kuwaza. We mtu anakuja una matatizo kama hayo, mtu anakuambia unawaza nini?
Hamna, yaani unajua kuna vitu vingine lazima uwaze kwa kutokana na ujumbe unaopewa.
We, eh.
Yaani unajua tatizo mtu anapokupa ule nani majibu yako wewe, pale ndo unapochanganyikiwa.
Mm. Mm.
Yaani sawa sawa, yaani mtu yaani
Mm. Pole pole, matatizo hajaumbiwa nyani tu, matatizo tumeumbiwa hadi sisi binadamu.
da.
Kwa hiyo vitu vinavyokuwa vinatokea unakubali.
Inanipeni sana.
Yaani mwanadamu bila kupitia changamoto hawezi akafika kwenye mafanikio yake. Sijui umenielewa eh? Ndio maana wahenga walikuwa wanakuambia nyani mzee kakwepa mishale mingi. Kwa hiyo hizi ni changamoto ndogo ndogo. Alafu mimi si nimejitolea mzee mwenzangu.
Da.
Unaona bwana?
Yaani kikubwa mwanangu.
Mm.
Mimi hili swali linaniachia. Yaani inawezekana vipi? Inawezekana vipi? Na kati kila siku mmeng'enyo ni unakuwa ule ule.
Mm.
Sasa inawezekana vipi? Eh? Kwa sababu hata siku ya kwanza ambayo aliniambia nenda afu urudi tena.
Mm. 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 Ukakosa. Kwa kwanza umekosa.
Yaani nimekosa. Kwa hiyo ikabidi tena nirudi tena mara ya pili. Mara ya pili ndio kama hivi.
Nao umekosa.
Yaani mwanangu mpaka nimekupigia simu naonana na wewe hivi nimechanganyikiwa, yaani nimechanganyikiwa. Yaani akili yangu haipo kabisa ninavyokuambia. Yaani hapa kwenyewe nimedata mwanangu, ila basi tu. Kwa sababu hivi tunaongea nini mwanao na nena mzima, aje mimi nishadata mwanangu. Yaani hata sielewi nafanya nini yani, sijui ndo nini imetokea hii. Na sijawahi kukutana na kitu kama hichi. Cha kutoona. Cha kutoona. Cha kutoona. Sijawahi kukutana nacho mwanangu. Hii ndo mara ya kwanza, yaani katika maisha yangu hiki kitu ndo mara ya kwanza.
Basi umesikia Kevo?
Yaani kweli sioni chochote.
Umesikia?
Da, hii inanipeni sana hii mwanangu. Da.
Umesikia ndugu yangu? Wewe si ndio maana upo na mimi? Kwani mimi ulivyoniambia nikakwambia we njoo utapatikana tu, si ndio? Kwa sababu mimi najua jinsi gani ya wewe kukusaidia na kitu ambacho wewe ukione, ujue hapa mjini salimia watu. Hivyo unafikiri yule pweza ambaye anaweza kutabiri mpira bila watu kusalimiana salimiana vizuri wangempata?
Mm.
Wasingempata yule pweza yule.
Mm.
Pweza sikapatikana Zanzibar kwenye
Yule alotabiri yule wa Zanzibar.
ala yule wa Zanzibar pweza mtabiri yule, si alikuwa pweza mganga?
Ali uloje?
Umeona bwana eh.
Ah.
Kwa wazungu kwenda pale kutalii, kusalimiana salimiana na watu pale ufukweni, si kuna kuwaga na watu wanacheza mpira, ndio akaambia bwana, hapa mechi zote za hapa kuna pweza huwaga anatabiri.
Mm.
Wao walikuwa wanamwekea visoda eh, yeye anasema tu timu hii inashinda, timu hii inashinda,
Kwa hiyo alivyokuwa anamwekea visoda alikuwa anatabiri nini? Soda mpya?
ndo anatabiri bwana, usu unachagua kama ilivyokuwa shilingi, timu hii kisoda hiki cha bluu hiki cha njano eh.
Ah. Da.
Kwa hiyo yani ukisalimia watu, pointi yangu ni ukisalimiana na watu unajua vitu vingi.
Kwa ina maana hata pweza mimi anaweza akanitabiria sasa.
Umenielewa? Nimekutolea mfano pweza kutabirie nini bwana, pweza umemuona hapa? Yaani wewe salimia watu, wewe ulivyonikuta mimi, shida zako zote zitakuwa zimeisha. Umeona bwana? Kwa sababu wewe si rafiki yangu mimi bwana.
Da.
Wewe rafiki yangu mimi, wewe huwezi ukakaa eti kitu unakikosa, unakaa unajiuliza kwa nini hicho kitu unakikosa. Wakati kuna watu tupo tunasaidiana. Usikia. Kwa hiyo tatizo ni hilo hilo tu ambalo umeambiwa unaona kabisa wewe unakosa choo, si ndio? Hujawahi kupata choo. Ndio.
Yaani mimi tatizo ndo hilo hilo.
Na daktari kasema wewe
Yaani daktari kasema wewe umekosa choo.
upati choo.
Umekosa choo. Sasa mimi nimwambia bwana kama nimekosa choo, sasa itakuwaje hapo?
Mm. Sasa wewe hiyo hapo ndo maana nikakwambia niachie mimi.
Ndio maana mimi nikaona basi nizungumze na ndugu yangu kwa sababu hata mimi mwenyewe nikaona dakika za mwisho ananichanganya tu.
Kwa sababu mwanzo kaniambia hivyo hivyo nimekosa choo. Mara ya pili kaniambia hivyo hivyo tena nimekosa choo. Ndio nikakupigia ndugu yangu nikasema bwana.
Madaktari wa siku hizi, labda nikwambie kitu kimoja.
Ah, mi bwana yani da. Inaniumiza sana.
Madaktari wa siku hizi ndugu yangu, wengi ni watu wa shortcut shortcut.
Sasa
Ndio ile ba mdogo yupo Muhimbili, we upo tu nyumbani, huyu anachomekwa pale.
da. Unachomekwa hapa.
Umeona bwana? Kwa hiyo wengi wanakuwa hawana ile knowledge. Ndio maana hata ulivyoniambia mimi nikapiga window akili yangu nikaona we hilo tatizo dogo.
Ah.
Hiki hapa ndugu yangu. Hiki hapa. Sasa hiki umeona sasa kama choo hiki.
Da.
Umesikia Kev? Choo hiki we kitakufaa. Sababu hata hivyo hiki wenyewe amekitelekeza.
Nini?
Hiyo nyumba ya nyuma hiyo.
Nini?
Huu mwenyewe sidhani kama anamalizia leo. Kwa hiyo hiki choo alikijenga kwa ajili ya mafundi. Umenielewa? Kwa hiyo hapa kakiacha na mimi si ndo nilikuwaga msimamizi. We matatizo ya kukosa choo, sijui upati choo ushapata.
Yaani hiki choo.
Hichi hapa. Choo kikubwa kabisa ambacho wewe na mimi nilivyoona wewe urefu na nini upana kila kitu hiki kitakufaa. Wewe mtu daktari anakaa na kusumbua wewe wa kukosa choo ndugu yangu mjini hapa. Kile cha nyumbani
Hivi je, una akili timamu?
ningekupa ila kile tuna familia.
Ah, wewe una akili timamu?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Yaani mimi nakuelekeza matatizo yangu, wewe unaleta mimi kwenye choo.
Yashaisha. Choo wewe si upati choo?
Kwani nimekwambia nyumbani hamna choo pale?
Ah.
Hebu niachie uchizi babu.
Ngoja.
Mimi nimepimwa sipati choo kikubwa.
Hiki hapa wewe kichoo unakiona kidogo.
Unanielezea mi choo cha nini babu? Mi choo cha nini mzee?
Kevi.
We pale nyumbani hamna choo, vyoo vya kulipia hamna.
Sikiliza wewe.
Si ningeenda hata kwenye vyoo vya kulipia. Mimi nakuelekeza matatizo ya kukosa choo kujikinya.
Choo hiki hapa unakosaje choo? Choo si yaani
Acha ubwege bwana mwanangu bwana. Usinitie hasira ujue.
unakosa.
Usinitie hasira mwanangu, tutagombana sasa hivi ujue.
Ah, unakosaje choo? Choo unakosaje?
Wewe ujue unajitoa akili ujue je.
Kevi.
Ami kichoo cha nini? Ah, sawa basi, nipo chooni.
Wewe umesema upati choo.
Ah, nipo chooni, ah, nipo chooni.
Unakosa choo, choo si hiki? Yaani
Ah, ndio nimekiona hiki hapa. Ehe, nikifanye nini?
hiki tumia kwa sababu umeona nyumba hii hapo, hiyo ya nyuma hiyo. Huyo mwenyewe kagaidi kujenga. Sijui kafa ndo alikuwa kajenga hiki.
Oh, nisikilize bwana. Kwa daktari pale nilishamuvuoni. Nilishamuvuoni, nikajua kabisa yule anaendekeza waganga, mimi nalindwa na Mungu.
Madaktari waongo hawezi kukwambia wewe ukosi choo.
Nisikilize sasa wewe uje je itagombana uje mwanangu.
Ah, mimi sipo kwa ajili ya ugomvi.
Uje mimi na. Oa wewe utakuja kupata matatizo nitakuletea uchenjeu kama huu ujue.
Mi kosa langu ni wewe umesema.
Yaani wewe baada unielekeze mimi labda kuna tiba asili, tiba mbadala naweza nikatumia dawa za asili, unaniambia mimi choo cha nini sasa?
Wewe si umesema upati choo.
Wewe nyumbani pale kuna vyoo vingapi? Kuna vyoo vitatu hadi mabafu matatu. Ah, nimekosa choo gani? Choo gani sasa?
Nikajua hutaki kushare, hiki kipo tu. Choo ambacho hakina mtu wala nini. Ila hiki kipo. Ndio maana nikasema hata kwangu pale ningekuruhusu ila basi unajua tupo na
Wewe mwanangu utakuwa lini? Hebu labda nikuulize, wewe utakuwa lini? Wewe akili utakuwa lini?
mimi mtoto. Kwa mimi mtoto.
Wewe mtoto, na mtoto mwenyewe hawezi kufanya upumbavu kama huu. Yaani wewe mtu mzima baada unishauri mimi nini nifanye niepukane na matatizo, nimekwambia mimi nakosa choo, basi unanileta kwenye choo hiki.
Si umepata hiki choo?
Nyumbani hamna choo. Vyoo vya kulipia hamna.
Vipo.
Ah, sasa hiki choo cha nini?
We matatizo yako ni?
Choo.
Si hichi?
Choo. Nibebeshe sasa kichwani niondoke nacho. Nibebeshe hiki kichwani niondoke nacho sasa. Wewe unajitia uchizi. Nibebeshe hiki niondoke nacho.
Wewe unashindwa kunya.
Nibebeshe hiki niondoke nacho.
Wewe ungesema unashindwa kunya.
Nakwambia.
Twende huku njoo tuangalie vijiti.
Nibebeshe hiki niondoke nacho. Naweka ngata, nibebeshe hiki niondoke nacho.
Basi Kevi.
Nibebeshe hiki niondoke nacho. Chizi nini wewe?
Wewe kama unashindwa kunya, njoo.
Alafu nisikilize je mwanangu, umesikia?
Ungesema unashindwa kunya.
Vitu vingine unajua usilete masiara, umesikia?
Sasa umesema upati choo. Twende huko.
Sasa mimi nitakwambiaje hivyo nishindwe kuja kati kitu zima nimekuelekeza?
Sasa unanyosha maelezo nashindwa kunya.
Nimekuelekeza kitu zima sasa.